Katika vituo vya mabasi wanafunzi walifurika huku wengi wakisubiri nauli iteremshwe. Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, likizo hii ni ya kufanikisha maandalizi ya vituo vya kupigia kura, huku zaidi ya shule 250 zikitumika kama vituo na tume ya IEBC. Kando na gharama kubwa inayoathiri taifa, kumeshuhudiwa tabia zisizopendeza kati ya wanafunzi wanapoenda likizoni, baadhi ya wanafunzi wakikamatwa na kutiwa mbaroni baada ya kupatikana wakibugia mvinyo na kujiunga na vikundi vinavyopotosha. Chifu mkuu wa mji wa Machakos Kimiu Muli akikashifu vitendo vya wanafunzi hao.
Tumeingia tauni yetu tukapata watoto kwa wingi baada ya kufunga kwa mashule. Tumewasiliana na OCS wetu kwa sababu ya kufukuza hawa watoto, kwa sababu wengi walikuwa wameanza kulewa, wengine wameanza kuuziwa mabangi na miraa. Na tunaomba wazazi, kukitangazwa kama mashule zinafungwa, muwe mnaenda kuchukua watoto wenu na kupeleka nyumbani, kwa sababu sasa wanafunzwa tabia mbaya za kukuja kuingia kwa mji na kuanza kutumia vitu ambayo ni mbaya, na tutapoteza watoto wengi kwa kutumia madawa. Kwa hivyo,
Katika kile kinacholeta utata zaidi, wazazi wanalalama kutokana na hali ngumu ya maisha na agizo la Wizara ya Elimu ambalo halikuwapa muda wa kujitayarisha.
Tafuta kila mahali hatuoni.
Naona hii serikali inatesa wazazi na watoto, kwa sababu watoto wametoka nyumbani juzi, saa hii wameambiwa waende nyumbani tena. Tena mzazi anaambiwa kesho watoto wanaenda shule, wanaenda nyumbani. Na watoto hawana fare, hawana nini. Sasa hiyo ni kutesa mtoto, kutesa mzazi. Saa hii ukienda kwa masoko watoto wamejaa hivi hivi hivi. Sasa
hakuna unga. Na pia juzi juzi tu watoto hawajamaliza mwezi walienda shule. Saa hii wamerudi, serikali imetangaza ghafla watoto waende nyumbani. So hii ni mzigo kwa wazazi sana sana, hasa wenye wako na watoto wako mbali.
Lakini
sasa ni wajibu wa kila mzazi awajibike, ikitazamiwa hata baada ya wanao kufunga shule wiki 2 watalazimika kusaka hela zaidi. Brian Nzioki, Undugu TV, kaunti ya Machakos.